Dunia imebadilisha mfumo wa nini? Leo wengine wanadhalilisha wengine kwa sababu ya Pasaka, wakati Pasaka sio kudhalilisha wengine. Pasaka ni ya kuwapa heshima wengine wasio na heshima. Pasaka ni ya kumsaidia anayeteswa na mapepo, ya kumsaidia kumfungua anayeteswa na nguvu za giza, ili atoke kwenye nguvu za giza amfanyie Bwana ibada takatifu. Wafalme wengine hawakufanya isipokuwa nani? Yosia peke yake. Wengine waliangalia watu, lakini Yosia yeye aliadhimisha Pasaka kama Pasaka ilivyo. Yamkini na wewe umezaliwa kwenye familia yenye Pasaka ya namna hiyo, lakini bado mateso yakawa yako pale pale. Na wengine mnasubiriwa mkishatoka hapa leo mkajumuishwe kwenye Pasaka ambayo Yosia hakuwahi kuifanya, lakini mnaweza mkajumuishwa bila kujua, ila kwa sababu ya kuogopa mikusanyiko unasema leo nyumbani kwangu na watoto wangu. Hata wewe na watoto wako ni kusanyiko. Unajua kuna vitu vingine vinatutia hofu badala ya imani. Amen. Hakuna mahali, hata kwenye familia kuna nini? Kuna kusanyiko. Yote haya kwa nini mpaka serikali zinazungumza? Zinazungumza kwa sababu hakuna mwenye uhakika kamili korona inaingia ingiaje, inasababishwaje. Hakuna. Hakuna hata mmoja. Ila tahadhari za kwamba korona iko hivi na hivi, chukueni. 100% fanye naweni mikono. Lakini korona ni airborne disease. Mwenye kusoma maandiko na asome, mwenye kuijua Roho Mtakatifu na mjue, mwenye kujua unabii na ujue unabii uzima kabla. Lakini kama wewe ni wa mwilini, utaishi ukiogopa korona ukamdharau Mungu. Na siku ukienda kwake ukafa kwa korona, anakuambia sikujui na umeokoka. Nawaambia ile kweli. Maana imeandikwa waoga hawatafanya nini? Hawataweza kurithi ufalme wake. Bwana Yesu alipigwa na wanadamu. Pasaka ilipigwa ikadharaulika, ikaonekana haina maana. Kama watu wamekufa kwa meli, kwa ajali, kwa treni, kwa ndege, watu hawakuogopa. Mimi kitu cha kwanza ninachokufundisha leo cha kuogopa ni uogope dhambi. Maana hakuna atakayerithi huo uzima. Korona itapita na Yesu atabaki kuwa Mungu. Dunia imetiwa taharuki. Imetiwa nini? Yaani hata Bwana Pasaka leo hana tena heshima kama nini? Hatumtaji. Yosia leo yuko wapi? Si kwamba korona haipo, ila usiwe mzembe. Usiwe nini? Hivi nikuulize swali, tungepata rais ambaye ni mbumbumbu leo, kioto tumejifungia kwenye nyumba kama banda, kama kuku na hatuna chakula. Leo kingekuwa cha kwanza ni utapiamlo na watoto wako. Mimi nakwambia kuna watu wengezikwa si kwa sababu ya korona, kwa sababu tu ya hofu ya korona. Kuna watu hawafikiri kabisa. Na ndio maana nikaonya ndani ya kanisa la Glorylife, usisubutu kufanya mzaha na jina ambalo sio la kwako. Lakini utakuta kuna watu hawana heshima na hawana adabu.
Unaweza ukawa unaongea corona, kumbe umeleta jini la mauti, pepo la mauti kwenye familia. Nani anayependa kuona mtu anazikwa kama mbwa? Maana ukiwa na corona, hata mpenzi wako aende kukutazama mara ya mwisho. Halafu unaongea ovyo ovyo. Halafu unakuwa na mashaka. Halafu Yesu unamweka pembeni. Takasa huku, takasa na wapi? Na rohoni. Uambie Bwana Yesu, corona haianziagi kwenye mwili, inaanziaga wapi? Hii ni roho. Lazima ujue corona ni roho, sio mwili. Corona nini? Sasa ndio maana inakuingia lakini huioni. Lakini unaona matokeo yake kwenye mwili. Sasa ili uishinde, kaa rohoni, ishinde roho. Bwana Yesu aliosha watu miguu kipindi cha nini? Cha Pasaka, si ndivyo? Maana kuosha miguu sio kunawa mikono. Dunia imetuambia tunawe nini? Lazima ujue huyu ni mpinga Kristo, ni roho. Sasa kama uko mwilini baki huko, lakini mimi niko rohoni na roho inaniongoza niseme nini. Kwa Pasaka ni kukaa rohoni ili kusababisha vile vinavyoshambulia watu katika mwili visiingie rohoni. Kwa Pasaka ni wakati wa roho kushinda, sio mwili kushinda. Maana roho ni mkuu kuliko ni mwili. Yosia aliondoa vitu vyote katika ufalme wake. Vile vitu vyote vilikuwa vikiabudiwa katika hali ya mwili. Yosia aliondoa mambo yote yaliyokuwa yakiwatesa watu kwa jinsi ya mwili: mapepo, uchawi, ushirikina, ulozi, dhambi, vifo vya ajabu ajabu. Kwa hiyo Yosia alihakikisha kwa nguvu ya Pasaka akashinda na akaokoa watu. Kwa staili hiyo inaonyesha kwamba Pasaka ina nguvu kuliko corona. Hey! Hivi ngoja nikuulize, leo tusujudu kwenye Pasaka au tusujudu kwa Yesu? Mimi sijui unaamini kipi. Ndio vimekuja sasa vyote viwili. Haya, mzimu upo, pepo lipo, uchawi upo, ushirikina upo, sanamu ziko, corona imekuja, Ebola imekuja. Sasa wote usujudu wapi? Mimi sijui. Ndio maana Daudi akauliza, ni tumrudishie nini huyu Bwana? Kuna wakati utaabudu usichofanya nini? Kwa sababu ya imani yako usiyojua. Unaweza ukaletewa hata ndoto ukaiabudu. Kwa hiyo kanisa kama kanisa liko wapi? Wakati dunia inasherehekea Pasaka, dunia, sema dunia, kanisa linasema nini juu ya Pasaka? Pasaka kamili kama Pasaka. Je, tunasema kama dunia? Tunaendelea kama dunia? Dunia, Bwana Yesu alikuja kuishinda ulimwengu, dunia, si ndio? Sio ulimwengu kumshinda nani? Walimdhihaki, ndio Bwana mwenyewe wa Pasaka. Walimtemea mate, wale wote wachonga vinyago walimtemea nini? Mate. Wale wote wachawi wakamtemea nini? Wenye majini wakamtemea nini? Lakini aliyatoa majini yao yote pamoja na kwamba walimtemea mate. Kwa ukarimu wake. Kwa ukarimu wake hakuhesabu huyu alinitemea nini? Hakuhesabu huyu alinipiga nini? Kwa ukarimu wake hakuhesabu huyu alinitukana. Alimfanya kwa ukarimu pasipo kuangalia aliyenitukana, aliyenidharau, aliyenikebehi, kwa sababu yeye ni mkarimu. Na ndio maana dunia leo ile ukarimu haupo wakati wa Pasaka. Ukizungumza Pasaka, neno ukarimu Lazima liwepo. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Leo utakuta ule ukarimu kati ya mtu na mtu hakuna. Yaani utakuta mtu na mtu wanaitana majini, mapepo. Je, huyu mtu ndani yake kuna ukarimu? Hakuna. Wewe kama unaona huyu ana jini na wewe una Bwana wa Pasaka ndani yako, na fanya kama Hosea alivyofanya, toa hilo jini kwa huyo mtu ili afone, amuone Bwana wako wa Pasaka. Oh, haleluya! Yuko wapi mtu mmoja asimame aseme haleluya kwa Bwana wa Pasaka? Bwana Yesu asifiwe. Uketi kwa kiti. Leo mtu anaongea anajiona yeye ni mlokole, lakini hawezi kutenda kama Bwana wa nini? Bwana Pasaka akiwa ndani yako, usiamini kulogwa. Yeye anayetaka kuloga aseme hakika una Bwana Pasaka ndani yako. Majini yangu yameshindwa, mapepo yangu, lozi wangu umefanya nini? Sio msaidie kukiri sanamu zake na majini yake. Maana unatangaza biashara ya mtu ya kwako, ya Pasaka iko wapi? Kuna mtu aliniangalia, alivyoniangalia nikajikuta pesa zote zimedondoka. Wewe, Bwana Pasaka hayuko hivyo. Mwambie jirani yako, Bwana Pasaka hayupo hivyo. Wewe ukisema, unapozungumza habari za Pasaka, nikasema kuna mambo makubwa matatu. Ya kwanza kifo, cha pili ufufuo, tatu. Sasa kama wewe unasema mimi nina Pasaka, ndani yako lazima ukutane na vitu vingapi? Watakuwa, lakini wewe ni wa kufufuka, si wa kukaa milele. Ndio maana Daudi akafika mahali akasema sitakufa, nitaishi niyasimulie, maana ndani yangu yuko Bwana Pasaka. Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama, walijikwaa wakafanya nini? Wakaanguka, maana Bwana wa Pasaka yuko ndani yangu. Oh, glory. Oh, hallelujah. Nampenda Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Danieli ni kipindi cha Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa na kikundi cha waombaji. Sema kikundi cha waombaji. Na katika kundi la waombaji na watu waliokuwa nao walikuwepo kundi la waganga na wachawi na washirikina. Lakini alipokuja Danieli akawa mara 10 zaidi ya waganga. Muulize jana, wewe pale mtaani ni mara 10 kuliko ni nani? Anayeloga. Hivi tunajua maana Pasaka? Maana Pasaka sio kupiga piga. Maana Pasaka, Danieli alitokea kipindi cha Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Na alipotokea alikuta kwenye kipindi cha mfalme Nebukadneza. Nebukadneza anaota ndoto. Waganga wamekosa nini? Wachawi wamekosa nini? Tafsiri. Lakini akawepo mtu mmoja anaitwa nani? Sema mcha Mungu. Sema mcha Mungu. Anayejua Pasaka maana yake ni nini? Mfalme ameota ndoto, majibu anapata kwa nani? Walipofika waganga mbele yake wakasema, hatujaona mtu katika Israeli mwenye hekima kama hii. Nisaidie kumuuliza jana, pale mtaani wewe ni mara 10 kuliko nani? Unapozungumza Pasaka katika uhalisia wa kwake ni vitu vitatu: kufa, kufufuka, uzima wa milele. Hawezi ukafufuka pasipo kuwepo na uzima wa nini? Wa milele. Na kinachokufa ni nini? Ni kile kilichokuwa kisichostahili, ili kile kinachostahili kiweze kuwepo. Kwa hiyo usikasirike Usikwazike, usikate tamaa unapoona unapitia majaribu ya aina mbalimbali ambayo mwisho wake kuna utukufu utatokea. Unakuta kuna mtu ameokoka, alipewa kitu na bibi yake, anaogopa eti atakufa akikitoa. Na kushangaa sana na kusikitikia, mwisho wako hautakuwa mzuri. Nasimama hapa nasema, Bwana Pasaka hahitaji ulichopewa na bibi, anahitaji ulichopewa na Bwana. Bwana wa Pasaka hahitaji kwako, utaweza kumpa ulichopewa na bibi, utampa kila alichokupa kwa ukarimu wake. Utamrudishia nini? Chochote ulichopewa, iwe ni kwa ibada, iwe ni kwa vitisho, iwe ni kwa hofu, iwe ni kwa mashaka, chochote ulichopewa, ulichorithishwa, iwe ni kwa siri au waziwazi, pasipo Bwana, ambacho huwezi ukamrudishia Bwana kwa ukarimu, ambacho unajua hiki hakistahili mbele za Mungu. Nitakupa siku 7, utakuja utakiweka hapo. La sivyo, unaona hapana, nataka uniaminishe mtumishi wa Mungu, njoo nacho personal, tuwekane vizuri, manake safari yako haiwezi kufika kama hivyo ulivyo leo. Inawezekana sio kitu ulipewa, lakini kuna maneno uliambiwa. Kuna maneno uliambiwa, kuna maneno uliotamkiwa, na maneno yale uliotamkiwa ukajikuta mpaka leo yanakutesa, yamegeuka kuwa kama sanamu, unayakumbuka, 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 unayakumbuka. Au unakuta kuna ndoto kila ukiota ikikutokea lazima mabaya yatokee kwenye familia. Maanake ulimwengu wa roho ambao Bwana Yesu aliuacha sio ulimwengu wa roho unavyowaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikusaidie wewe usije ukadhania kwamba nyakati zile ndio nyakati hizi. Nyakati hizi sio zile. Nyakati hizi ni bora kuliko ni zile na zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulishawahi kukiona kwa mama yako, kwa baba yako, kwa ndugu yako, pasipo aibu wala kupepesa macho. Fanya kama Yosia alivyofanya, kisionekane kwenye familia yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo umruhusu Bwana wa Pasaka akae wapi?
Moyoni.
Ndani yetu, kwenye familia zetu. Inawezekana tukaomba sana, lakini ukimaliza kuomba ukirudi nyumbani bado unaonekana wewe ni wa sanamu. Na unakuta mtu amekuja kwenye kanisa la wokovu, lakini bado ile nguvu ya sanamu, ile nguvu ya mzimu, ile nguvu ya uganga bado inafanya nini? Inamvuta bado. Lakini huyu mtu hajashtuka. Inanivuta kwa sababu gani? Inakuvuta kwa sababu ndani yako hujajua Bwana wa Pasaka na kazi gani na wewe. Hebu sema, Bwana wa Pasaka hakuja kunifanya mtumwa. Kwa hiyo usiseme leo ni Pasaka tarehe ngapi? 10 na ngapi? 12. Leo tarehe 12 nimesherehekea Pasaka 2020. Mungu anakuona wewe ni sanamu. Sherekea Pasaka ndani yako kukiwa hakuna sanamu.
Yaani vyote umeondoa, unaondoa, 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 unaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulishawahi kuokoka, mambo haya yakakukuta. Moja, umeenda tena kwa mganga, andika jina lako liache kwenye ile kikapu pale. Weke chini ya kile kikapu pale. Jina lako kabisa andika pale. Liweke pale. Au kama ulipelekwa, andika jina lako liache pale. Leo hii, ili ukiondoka usiondoke na kile ambacho adui akipita, roho malaika akipita usiku wa leo, asubuhi ya leo, asikukute upo kwenye kundi lao. Na usione aibu kuja ukaweka hapa. Usione aibu, ona furaha ukishaweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ona furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake una kitu cha kumrudishia Mungu, si ndivyo? Kama dunia ilikupa hicho, basi wewe mrudishie Mungu. Mwambie nilipewa na dunia hiki, narudisha hiki, nataka nipate cha kwako. Kwa nini utakuwa unastakiwa mpaka siku unaondoka duniani? Mtumishi, mimi nilikuwa sipendi. Sasa mwingine usije ukataka ushauri kwamba mtumishi, mimi sikuelewa pale. Mimi nilikuwa sitaki lakini nilipelekwa. Wewe ulipelekwa lakini si ulienda. Lakini wewe ulitakiwa kuwa kama Yosia kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka si kula sana, kuvaa sana. Pasaka ni kubadilishwa maisha yako ya ndani yawe maisha sasa na Mungu alivyokusudia. Hatuishi Pasaka ya historia, tunaishi Pasaka ambayo haijawahi kutokea kama hiyo na wala haitakayotokea kama hiyo. Yaani wewe ukifanya Pasaka leo, asiwepo mwingine, hata wewe ukae bora kuliko watu wote duniani kwenye familia yako. Sio ufanye Pasaka nimekuta wanachinja. Leo kuna watu unakuta wamecheza kibati chao, kile kibati wanatumia kukila chote leo. Hey. Ito wanafanya sherehe ya Pasaka. Halafu huku majini yapo, mapepo yapo, maruani yapo. Na kuvaa mabangili ya shaba kwa kuogopa kulogwa. Kama una libangili lako umelificha kwenye kabati, lilete hapa. Sitaki tena. Nimesema sitaki na usirudie. Wakikuvisha waambie hivi, atakayenivisha afe. Weka mamlaka, atakayenivisha afe ndani ya siku 7. Nani atakayesubutu kumvisha? Afe na watoto wake wote. Yaani lazima ufike mahali usimame kama jemedari wa jemedari. Yaani kama wakikuita huku kwenu, njoo Pasaka, halafu leo tuna kitu kidogo cha kukupa, mwambie atakayenivika hiyo bangili afe yeye na kizazi chake na jina lake lifutwe, lisionekane kabisa, ile jina la Bwana wangu liishi. Lazima uweke utiisho. Sasa Pasaka amefufuka kweli kaburini kweli, kwani uongo? Ni kweli amefufuka, lakini ni kweli tumepokea na sisi tumefufuka, au yeye amefufuka na sisi tukabaki wapi? Mwambie jirani yako, nilifufuka na yeye na natoka na yeye. Kama Yosia alitoka na mimi natoka. Mtu mmoja asimama aseme haleluya. Wakija 70, wewe unaosambaratisha kwa njia 7 wote. Nani atakayesimama hapa aseme asiabudu Mungu mwingine kwenye familia yenu?
Leo hauko peke yako, niko na wewe na Bwana wangu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Take your seat. Na ninapozungumza haya, sizungumzi haya katika damu na nyama, niko rohoni, na kwa sababu niko rohoni utayaona yakitokea kwenye maisha yenu. Anaishi na sisi tutaishi. Kilichotumwa kwako au duniani ili kutuondoa duniani, tunakirudisha kilikotoka. Yale makaburi waliotuchimbia ili watuzike, tunaizika na hiyo korona yao. Tumoja sema amen. Sio siku ya kumdharau aliyetukarimu, aliyetuonyesha ukarimu. Pasaka ni kipindi cha kumuonyesha yule aliyetutetea ukarimu wetu ni nini. Kwa hiyo Yosia alionyesha ukarimu mkubwa kwa Mungu, wa Mungu kwa watu, na akasema hajawahi kutokea mtu kama huyu, hajawahi. Alionyesha ukarimu kama huu, hajawahi na hajafanya nini? Aliyefanya Pasaka, kufanya maana yake ni ukarimu. Naomba nisikilize kanisa. Wewe sio mtu wa kawaida eti unajua. Unayopata neema kusikiliza maneno, wewe si mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida kupata neema kufunuliwa hiki. Wewe ni mtu wa thamani kubwa sana. Hebu jiulize swali hili. Kwa mtu mmoja kama Yosia, maelfu ya watu waliokolewa, walifunguliwa. Je, wewe uliyeko kwenye familia ya watu wanne, wewe ni kama ni wa thamani zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Usiwafundishe watoto wako kipindi cha Pasaka ni kipindi cha kununuliwa nguo nzuri tu. Sawa, wanunulie, wape chakula kizuri, lakini jiulize, baada ya hicho chakula roho zao, mioyo yao itakuwa wapi? Jiulize hilo swali, mtu wa Mungu, na usome vizuri maandiko haya. Sio kabla ya Yosia kulikuwa hakuna watu waliofanya nini, lakini hakuna mtu aliyetambua Pasaka madhumuni yake ni nini. Hakuna aliyetambua, hakuna. Yosia alipokuja akaujulisha ulimwengu wote Pasaka yapasa kufanya kitu moja, mbili. Usiangalie wengine walifanyaje, wewe angalia Roho wa Bwana leo amekuagiza ufanye nini juu ya Pasaka. Hata kama wao wakikataa, kuna siku atakuja kusema hakika huyu ni mwana wa nani, na utakuwa bora mara 10 kuliko wao. Usije leo wewe ukawa uko hapa ni binti au ni kijana wa kiume ukadhania kwamba maneno haya yatakuacha au yatakuhurumia kwa sababu ni kijana. Nisikilize, mimi nilifundishwa tangu nikiwa mtoto, na aliyekuwa akinifundisha ni malaika. Nisikilize, yako mengine ambayo sijaongea. Siku ni Mungu akinipa, yani siku ya kija akifunuliwa kuongea, yamkini hujajua kwa nini nasimama hapa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakapokuja kuoa au kuolewa, unakutana na mtu asiyejua maana Pasaka. Anakuambia mimi kama kanisani siendi kama usiponunulia gauni jipya. Mimi siendi kanisani kwa sababu sina suruali mpya. Hapo ndipo kutakuwa na anguko ambalo hujawahi kuliona. Tunza kwenye kichwa chako. Fundisha umpendaye. Mwambie Pasaka ni hii.
Ukiona haelewani na wewe, kuna siku atakuja na sanamu kwako. Kuna siku atakuja na hirizi kwako. Kuna siku atakuja na mganga nyumbani kwako kwa sababu hukumwambia. Narudia. Narudia.